Huyu mzee ni baba mwenye nyumba, amekuja kudai kodi yake hapa. Akamwambia jamani, nataka kodi yangu. Mama akanalalamika, mimi nimepata ajali na nimeparalyze, ningeweza kukulipa. Baba mwenye nyumba akasema hizo sio shida zangu, nachohitaji kodi. Lola akadakia juu kwa juu, huyu ni mtoto wa huyu mama mkubwa. Basi akasema we mzee, tutakulipa. Pia Uncle Landlord akasema sikilizeni, msiponilipa na wafukuzeni. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Tunakutana na mshikaji mmoja. Huyu mshikaji anaitwa Yemi. Yemi yuko na mamake na yeye ameparalyze. Haambia mama, samahani, nimechukua muda mrefu sana lakini naomba unisamee. Mama akasema sawa. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Sasa kuna mtoto anaitwa Nkem. Nkem ni mtoto wa nje wa mama, sio mtoto wake wa kumzaa. Akauliza kuna nini? Wakasema baba mwenye nyumba amekuja kudai kodi. Nkem akasema tutalipa. Mida usiku hii hapa, basi unaambiwa kwamba Lola ametoka zake kudanga. Akamuuliza umetoka wapi? Eti Lola, mama alikuwa anakutafuta. Hata kama alikuwa ananitafuta wewe ni nani mpaka unaniuliza? Mimi ni dadako. Lakini Lola akasema wewe sio mtoto wa mama yangu, kwa hiyo acha kuniuliza, niache nidange ninavyojisikia. Basi Nkem akampa onyo sana asichelewe tena siku nyingine. Upande wa pili mshikaji Yemi yuko na mpenzi wake. Sasa huyu mpenzi wake anaitwa Bolaji. Akanamwambia Bolaji, mamangu anaumwa. Bolaji akasema kama anaumwa sasa mimi nikusaidie nini? Mwamba akasema mimi naondoka, inatakiwa una muangalia. Akasema mamako mimi siwezi kumwangalia, mtafute dada wa kazi. Basi mshikaji akasema sawa, akawa anaenda zake kazini. Mzigo unatudondosha huku. Sasa tunakutana na Amara pamoja na Nkem. Amara yuko vizuri, akamwambia Amara kabadilishe nguo tutoke out. Baba mwenye nyumba anakuja akambahatisha leo Nkem. Akamwambia baba mwenye nyumba, samahani, jana ulikuja kudai kodi yako. Mzee akasema ndio. Basi akamwambia chukua hiki kiasi, imebakia kama shilingi 20,000 tu. Baba mwenye nyumba akampa misifa kibao Nkem. Akamwambia wewe ni mtoto mstaarabu, tofauti kabisa na wale watoto wengine, yani walinijibu ovyo, na akamshukuru sana pale baba mwenye nyumba. Mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Basi kumbe Nkem ana mpenzi wake. Sasa huyu mpenzi wake ni kwamba anatarajia kumuoa. Basi akawa anampa sifa hapa, akamwambia yani wewe sikiliza, nataka niolewe na wewe, kwa hiyo mimi sitokuangusha. Mshikaji akadai kwamba basi wiki ijayo unakuja kwenu kujitambulisha. Bidada akafurahi balaa, akasema nakushukuru sana. Basi safari yao ikawa inaendelea. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, tunakutana na mshikaji. Huyu mshikaji ametokea huko Kenya. Sasa akana msifia akamwambia, yani madam ni mzuri kama Selidoni, yani uko vizuri kama Marekani. Mwamba akamwambia sikiliza, naomba umchukulie uangalifu mama yangu, mimi natoka mara moja na mke wangu. Sawa, nendeni tu, haina shida. Haya, upande wa pili hapa sasa bidada Nkem akaamua kufunga safari kwenda kumtafuta daktari. Akamwambia mama, nimemleta huyu daktari atakusaidia. Mama akasema ana uwezo? Daktari akasema ndio, nimeshatibu watu kama 20 wenye ugonjwa kama wa kwako, nitaweza. Upande wa pili huku mlinzi anashangaa kuna dada anakimbia. Akamwita, "Wewe dada, mimi nafikiri mwizi." Dada akasema, "Hapana, mimi sio mwizi. Huyo mama nimeshindwa kabisa kumlea humo ndani." Lakini huyu mlinzi akamwambia, "Lakini hebu sikiliza, mlee." Dada akaza akasema, mimi siwezi, labda wewe. Siku nazo zinaenda, basi huyu daktari akawa amemaliza kumtibia hapa, ni daktari wa kienyeji huyo. Basi akawa amenawa hapo na akamwambia kwamba mamako wiki 2 tu atapona. Haya, upande wa pili huku mshikaji anamwambia bosi, dada wa kazi ameweza kuondoka na amesema haiwezi hiyo kazi, kwa hiyo ameondoka zake. Mshikaji akabaki anashangaa kwa nini, lakini anasema mimi sijui, yeye amesema tu hawezi akakimbia, kwa hiyo mimi sielewi. Basi mshikaji akaanza kubembeleza mke wake, mpenzi, naomba wewe ndio muangalie mama. Nimwangalie mama, ananuka anajikojorea, mimi siwezi kumhudumia, labda muhudumie mwenyewe, sawa, mimi naenda zangu kula bata. Upande wa pili huku mshikaji anafika anakuta mama amejinyea, yani harufu mbaya inatoka kwenye chumba, lakini ni mama yake atafanya nini? Basi anakuja kwa mke wake. Mke wangu, naomba tafadhali nenda kadeki kule kwa mama, mama amejinyea, kwa hiyo nakuomba akasafishe kinyesi. Unaambiwa kwamba mke wake ana kinyaa, akasema hivyo tu, mimi siwezi kufanya chochote kile, sawa, mimi sio kazi yangu iliyonileta hapa. Mshikaji akambembeleza kinoma, lakini bidada akamwambia mimi siwezi, labda mtafute dada ya kazi, kama vipi uifanye mwenyewe hiyo kazi. Mshikaji atafanya nini? Akaenda kusafisha mwenyewe bwana. Basi akamaliza kusafisha na akamwambia mama, mimi nitakuchukulia uangalifu. Mama ameshachoka, kila mfanyakazi akiletwa hapa anakimbia mwenyewe. Mama analia tu. Mshikaji akamwambia utapona.
Upande wa pili huku siku zikawa zinakimbia, unaambiwa kwamba Nkemi leo anarudi kutoka kazini, anakuta mama anatembea. Basi wote wakafurahi hapo, Lola pamoja na Amara. Hawa ndio watoto halali wa huyu mama. Basi daktari akawa anasindikizwa na Nkemi hapo. Haya bwana, baada ya kumsindikiza usiku, Nkemi ametulia na mama yake. Akamwambia mama, siamini kama umepona. Basi muda huo anakuja Amara, anamkumbatia mama yake. Anamwambia mama, kumbe umepona. Basi unaambiwa kwamba alimkumbatia kwa bashasha. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Sasa mlinzi huku anadai chakula. Mlinzi njaa inamuuma kinoma. Huyu dada anakula tambi tu. Mlinzi akasema, bosi, njaa inaniuma, tangia asubuhi sijapata kitu chochote kile, tafadhali. Na huu ni mchana, naomba kama kuna chakula. We vipi? We kazi yako ni ulinzi, sio kuja humu ndani tena, usije kunisumbua. Basi mshikaji anarudi kutoka kazini, anamkuta mlinzi wake anahuzunika, anamuuliza, we mtu wa Kenya nini? Mshikaji akadai kwamba sisi kule Mombasa tumezoeaga kula sana. Basi mshikaji akapewa pesa na akawa anaondoka zake. Mshikaji anakuja kumuuliza mke wake, sasa anaingia kwa mamake anakuta matambi. Mama akasema hizi tambi mimi sili. Basi mshikaji anakuja kwa mke wake, mke wake anatandika kitanda hapa. Basi amefika hapa anamuuliza, wewe sikiliza, nini unachokifanya hiki uboraji? Akasema mimi siwezi kupika, nilikwambia, na ndio chakula ambacho mimi nimekula. Mama hawezi kula tambi. Basi mzigo unadondosha upande wa pili, huku mshikaji ndo anakuja kutambulishwa huku ukweni. Anakuja hapo Lola. Lola anasema huyu ndio shemeji, ndio shemeji yako, anatarajia kunioa mwezi ujao. Mama akasema wanangu, nataka mfunge ndoa tu, sawa. Basi mshikaji akawa anaondoka pale, lakini Lola akawa amemtamani, anamwangalia kwa bashasha, anamfuata dada yake, anamwambia dada, mbona umepata kinu? Kinu cha wapi hiki? Akasema huyu ni meneja kwenye kampuni moja hivi ya hoteli. Basi anakuja hapa amejinunisha. Masaa akapita, mama anakuja kumuuliza mtoto wake, ni kwa nini Lola, mbona unajinunisha? Tangia tu dadako amekuja kukutambulisha hapo shemeji yako. Akasema sasa mimi nikwambie tu, nimetokea kumpenda, haiwezekani yeye aolewe, yule sio mtoto wako. Unaambiwa kwamba Lola wivu umemshika. Msuguna tunaonyesha upande wa pili huku, bi mkubwa anauliza, hicho chakula cha nani? Akasema kwamba hiki chakula ni cha mamake bosi na mimi. Kwa hiyo mimi vipi? Mshikaji akasema bajeti mia hajaniachia na amesema wewe utajipikia tu. Sasa bidada anakuja kumfuata mshikaji hapa. Akamuuliza, vipi kuhusu mimi chakula? Njaa inaniuma afu nawanunulia tu chakula mamako na mfanyakazi, afu mimi unaniacha. Mshikaji akamwambia, kwani wewe vipi? Wewe unajipikia hapa? Pika. Haya. Leo mshikaji huko amemtembelea mpenzi wake. Sasa mshikaji akawa anakuja hapa kuongea, lakini mama akasema sikiliza, kuna hiki chombo hiki hapa, yule pale ni mchumba wa watu na ana mimba. Basi unaambiwa kwamba mama amemgeuka bidada Nkemi pale, anataka kumuozesha mtoto wake Lola. Mshikaji akabaki anashangaa tu. Sasa leo hii hapa bidada anapiga simu kwa mshikaji, mshikaji haokoti. Anamuuliza Amara, sasa inakuaje? Amara akasema hebu ngoja na mimi nipige. Ha, apokee simu zako, sijui imekuaje. Kwa nini au umekorofishana? Akasema hapana. Siku zikawa zinaenda, hatimaye mshikaji akawa anatimba hapa. Sasa wakati anakuja hapa, bidada kana analalamika, mbona upokee simu zangu mpenzi? Basi mama akaja hapa, akapokelewa kwa bashasha na akauliza vipi, Lola yupo? Akasema ndio, Lola yuko ndani. Akasema nimemletea zawadi. Mama akana ingia ndani huko. Nkemi akanauliza, we umemfuata nani? Vipi mbona muulizia mdogo wangu niulizie mimi? Mshikaji akasema, we nimegundua kuwa we sio mtoto wa huyu mama. Kwa hiyo mimi nataka nimuoe mtoto wa huyu mama. Mimi nampenda Lola, sikupendi wewe. Ya, kivipi unampenda Lola? Ndio, wewe sikupendi, sawa. Mimi nampenda Lola. Jamani, kwa nini unanifanyia hivi mpenzi wangu? Mshikaji akawa anaingia huko ndani. Bidada hataki kuamini, akabeba zake mabegi akawa anaondoka. Sasa mama anamlilia, ila Lola hataki, anamwambia mama mwacha aende tu, ana faida yoyote hapa zaidi tu ya kutufilisi. Mwacha aende tu, mimi nitakuhudumia sawa, kaa hapa chini. Nimeshampata mtajiri sawa, mtu anafanya kazi hotelini, kwa hiyo nimempata. Kaa chini hapa mama. Sasa huku njiani bidada akawa anaongea na simu, anatafuta msaada. Kwa bahati mbaya kibaka na yeye akapita akanyang'anya simu. Maskini ya Mungu amekosa msaada. Akiwa ametulia hapa, mlinzi anapita anamuona. Sasa mlinzi akamuuliza, wewe unaweza kufanya kazi za ndani? Bidada akasema ndio, na hata hivyo natafuta kazi yoyote ile mimi nitaifanya. Basi mlinzi akamwambia twende kwa bosi wangu kuna kazi, kama atakubali kukupa kazi sawa. Akafika hapa akaweka kwanza mzigo hapa, bosi samani, huyu dada anatafuta kazi za ndani, mimi nikaona so mbaya nimlete hapa kusaidia kazi. Ndio mimi natafuta kazi za ndani. Mshikaji akamwangalia akamuuliza, vipi unaweza kazi? Ndio naweza, kazi yoyote ile nitaweza kuifanya. Basi unaambiwa kwamba anakuja kumpa taarifa mke wake.
Bolaji amechukia kinoma, akasema huo mpenzi wako au mfanyakazi? Kivipi? Mimi sikubali, sitaki. Kama vipi mfukuze. Mshikaji akasema hapana, siwezi kumfukuza, hamna kumwangalia mama. Basi anakuja kumtambulisha kwa mama yake. Mama akasema hapana, mimi sitaki dada wa kazi. Mama ameshazoea dada wa kazi wanamnyanyapaa. Mama akagoma kabisa siku hiyo. Lakini mshikaji akasema mimi ndio huyu dada wa kazi nimekuletea. Pia dada wa kazi akasema mama usijali, mimi niko tofauti na hao watu. Hata huo ugonjwa nimeshahudumia wagonjwa kama wawili kama wewe. Basi mshikaji anakuja kumpa taarifa mke wake hapa. Mke wangu tafadhali naomba kubali. Mke akasema sawa nitakubali, lakini sitaki wewe uingie katika mahusiano na yeye, sawa? Umesikia? Ni siwezi, sawa. Ndio hivyo mimi sitaki. Dada wa kazi, mwisho wa siku anaanza kufanya kazi hadi za ndani. Haya, siku nazo zikawa zinaenda, dada wa kazi basi akawa anafanya kazi vibaya mno. Kila mmoja alimdharau dada wa kazi. Na hapa dada wa kazi anakuja kumshukuru mlinzi kwa kumsaidia. Mlinzi akasema usijali, sisi kule Kenya tumeshazoea kusaidiana. Sasa leo mlinzi anataka kuchemsha kahawa. Hapa anawasha umeme, umeme haupiti. Sasa kumbe luku ndio imekata. Mshikaji kila akiangalia, mbona moto haupiti? Sasa akaamua kuchomoa hapa, akaona akavuta zake nyaya hapo. Akaona sawa, kumbe hutaki kuwaka, sasa subiri. Inaonekana hii nyaya ni mbovu. Basi kaichomoa nyaya hapo, kaweka nyaya direct. Sasa huyu mshikaji ni mpuuzi kinoma noma. Amechukua nyaya za umeme anazidumbukiza kwenye maji, yani za live kabisa. Akafikiri kwamba labda maji yatachemka haraka, kelele zikasikika tu, mshikaji amelipuka na umeme. He, we vipi oga? Basi akamchukua hapa kanampa huduma. Akasema mimi nijua umeme yani utapitisha pale maji yatachemka. Sasa wewe unawekaje nyaya sijui kwenye umeme? Muda huo kuna ugeni ukawa umefika hapa. Huyu ni nani? Sasa ni dadake na mshikaji anaitwa Ogochi. Sasa Ogochi kama amefika hapa akasema sikiliza, huyu ni dadake, wewe mpelekee begi. Ni mgomvi kinoma yani. Haya tutaona, hautochukua hata raundi mbili, siku mbili. Amefika hapa kumuona mama yake. Mama anamuuliza, nini kimekuleta hapa? Akaja hapa akasema, mama, kilichonileta hapa ni ugonjwa wako, alafu nimekuja kumtembelea rafiki yangu. Kumbe mke wa mshikaji ni rafiki wa huyu bidada. Anasema hata hivyo niko busy mama, ngoja kwanza niende kwa rafiki yangu. Akafika hapa kamuwao kwa bashasha. Wifi, wifi vipi umepoa? Wifi akana lalamika hapo. Wifi sikiliza, yani kakako ameniletea hapa mwanamke, afu mwanamke mimi simtaki. Akasema haya twende. Hey, njoo tuongozane wote. Unaambiwa kwamba huyu wifi mtu ana balaa. Akafika tu hapa akamuita, we mfanyakazi njoo hapa, sikiliza. Hatutaki mfanyakazi hapa, ondoka. Mfanyakazi akasema nilikuwa nampelekea mama supu, hata kama hebu ondoka. Sasa kati anamfukuza hapa, unaambiwa kwamba mlinzi akaingilia swala katikati. Akasema haondoki mtu. Mlinzi anavyomkubali huyu bidada anamletaga na chakula, anajua kabisa hawajui kupika. Anasema nyie sikilizeni, hamfukuzi mtu hapa mpaka bosi wangu atakapokuja. Mimi nitakaa naye huyu. Kweli bosi akafika hapa. Basi bosi anashangaa, anauliza vipi na mabegi? Anasema tumefukuzwa huko ndani na dada yako pamoja na mke wako. Mshikaji akasema umefanya nini? Bidada akasema nilikuwa nampelekea mama chakula, akasema ndo hivyo. Mlinzi akasema wanamnyanyasa kweli yani. Basi mshikaji anakuja hapa anamkuta dada yake. Ah, blaza vipi? Unaendeleaje? Naona umekuja na hicho kilinzi. Ndio nimekuja naye, nimeambiwa kwamba umemfukuza huyu mfanyakazi. Ndio nimemfukuza kwa sababu mimi nimekuja nitafanya kazi zote. Kwa hiyo nakujua dadangu huwezi kufanya kazi. Sikiliza. Yaani mfanyakazi wangu ataendelea kumhudumia mama. Akamwambia sikiliza. Nkem akasema ndio bosi, sikiliza, kuanzia leo utaendelea kuhudumia hapa na mshahara nakupandishia. Alafu na wewe mlinzi mshahara nakupandishia. Siku zikawa zinaenda, bidada akawa anafanya kazi kwa spidi. Sasa leo mshikaji yuko kwenye internet hapo. Sasa kuna kazi anaifanya, bidada anaifahamu. Huyu bidada amesomaga lakini hajapataga ajira. Akamuuliza, vipi, unaweza ukanisaidia? Bidada akasema kama hutojali, ngoja nijaribu. Kama nitakumbuka. Ah, sawa, jaribu. Bidada anajaribu na anapatia. Mshikaji anabaki anashangaa tu. Siku ya leo bidada anamuuliza, kaka, samani, naweza nikakusaidia kumtafuta mganga ambaye anaweza kumtibia mamako na akapona, ila ni mganga wa kienyeji. Mwamba akasema sawa, naomba namba yake kama utakuwa nayo. Basi Mwamba akamwambia utaenda kumchukua. Haya, leo hii hapa mlinzi ameitwa. Mlinzi akasema mnataka nini? Sasa mimi sina cha kuwasaidia. Dadake mshikaji akasema Wewe hujui kama huyu mke wa bosi? Na mke wa bosi akasema sikiliza, kaa kimya, wewe ni mlinzi tu, hebu tusikilize kila kitu tunachokitaka. Dada wa jamaa akasema sikiliza, huyu ni mke wa bosi na mimi ni dada wa bosi. Sikiliza, yani tunataka ukamzagamue mke wa bosi na kuna pesa hapa. Mke wa bosi akasema hizi pesa ukiweza kunizagamua tu basi hizi pesa ni za kwako zote. Sasa mshikaji akawa anashangaa tu, pesa gani tena? Mlinzi akasema hebu ngoja tuone. Mlinzi anacheki ni pesa nyingi kinoma, yani yeye anataka azagamuliwe huyu mke wa bosi. Mshikaji akasema sawa, kwa hilo naomba tufanye. Akasema twende sasa hivi. Sikiliza, hebu ngoja nijiandae, nenda kaoge afu utakuja chumbani, sawa? Basi wakafly hapo. Leo hii hapa mshikaji anarudi kutoka kazini, akamwambia vipi, kuna shida gani? Hebu niambie. Mshikaji akasema kuna shida, mke wako anataka mapenzi na mimi. Kwa hiyo akamsikilizishia sauti. Bahati nzuri alirekodi sauti. Mwamba amesikia kila kitu, mke wake anataka kuzagamuliwa na mlinzi. Da, leo inamuuma kinoma. Anamfuata mke wake anamwambia sikiliza, beba mabegi na dadangu, bebeni mabegi, siwataki tena hapa, ondokeni, sawa? Wanashtuka, anasema kivipi? Mlinzi anaitwa. Mlinzi njoo, hebu play ile sauti ulionisikilizishia muda ule, sawa? Mlinzi ana play, inasikika tu, we mlinzi, twende kanizagamue, nina upwilu. Ise, nini hiki kinachofanyika? We usikiliza, usimpige, beba mabegi, ondoka. Lakini samani mume wangu, samani kitu gani? Ondoka, nimekwambia mimi sikutaki hapa. Akanaomba msamaha pale nini, lakini mshikaji akaamua kumfukuza hadi dada yake, akasema nyie nyote bebeni mabegi yenu, tembeeni. Basi mabegi yao hayo hapo, mlinzi anatoa nje. Sasa huyu bidada anatamaa kishenzi, zile pesa zipo pale kwenye akabeba zote, akana mwangalia mshikaji. Mshikaji hakutaka hata pesa hata shilingi 100, japo alimuibia. Akabeba zile pesa akaondoka nazo, akaanzishe mtaji wa nyanya. Sasa leo hapa dada anakuja na daktari, anasema nimekuja na daktari, anambia nenda tukamtibie mama. Lakini mshikaji inaonekana hayuko sawa kabisa. Bidada akamwambia mama, nimekuja na huyu daktari atakusaidia. Mama akakubali tiba ya huyu daktari wa kienyeji. Basi mama akasema ndashukuru. Haya bwana, matibabu yakaanza hapo. Huu kumbuka ndo daktari aliyemtibia hadi mamake wa kambo kule. Leo hii mdogo wake Maya anakuja kumwambia kwamba mama amepata upofu na pia mdogo wangu anaumwa vibaya mno, anaumwa magonjwa mabaya, anaumwa ukimwi, hivyo tu. Siku zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba huyu mama akawa ameweza kupona. Sasa mama akatokea kumkubali sana huyu dada wa kazi. Sasa leo akasema kuna jambo anataka tuzungumze. Mtoto wangu sikiliza. Najua nataka mtoto, nataka mjukuu, kwa hiyo nataka umuoe dada wa kazi, sawa, kama utojali. Afu dada wa kazi yuko vizuri, afu ni bonge la pisi, sawa. Mshikaji akawa anagoma. Dada wa kazi anaenda jikoni anashtuka kwamba mama anataka aolewe. I say. Kwa mimi naenda kuolewa mimi? Amini yani. Oya, unaambiwa ni noma sana. Basi siku zikawa zinaenda, jamaa akakubali kumuoa dada wa kazi. Anakuja dada yake hapa anamwomba msamaha. Kaka, naomba niombeni msamaha. Mama anamkubali, anamwambia sawa, mimi nimekusamehe. Nashukuru kama umenisamehe. Mama anasema hata hivyo, nimemuoa dada wa kazi, kuanzia leo ndo atakuwa wifi yako. Muda huo anakuja dada wa kazi akaja hapa Nkemi. Nkemi akasema wewe wifi. Akasema wifi, naomba unisamehe. Akasema mimi nimekusamehe toka muda. Nimekusamehe toka muda wewe usije. Jamani wifi. Basi anaenda kumuoa kwa bashasha hapo. Wanasemeana. Mshikaji anafunga safari moja kwa moja mpaka kwa mamake wa kambo. Sasa mshikaji anakuja kutambulishwa hapa. Mama haoni tena, ni kipofu. Anasikia tu sauti ya Nkemi. Nkemi, Nkemi, Nkemi mwanangu, naomba unisamehe kwa yote aliyotokea. Basi Nkemi anamsamehe mama yake na anamtambulisha kwamba nimekuja na mkwe wako hapa. Karibu, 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 nataka mjukuu jamani. Basi sawa, tutawamisheni mjini. Basi mshikaji anakubali kubeba jukumu la kumhudumia huyu mama wa kambo wa mpenzi wake ambaye wanataka kufunga harusi siku za karibuni. Oya, na maandishi yanapita na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Drop comment yako, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Sina cha ziada, ulikuwa nami DJ Panado mwanzo mpaka mwisho. Tuandikie kupitia comment. Unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Ukiwa mkoa gani? Bwana, tukutane kwenye comment hapo. Comment ziwe nyingi. Bye.